Ni asubuhi njema, asubuhi ya leo ambapo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka ili tukaweze kuendelea na kubarikiwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, nikijua na kuamini ya kwamba hii asubuhi utaweza kusema ya kwamba umebarikiwa vilivyo. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Jumamosi njema mtazamaji, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Ujambo, matumaini yangu ya kwamba umeamka vyema na neema ya Bwana iko pamoja nawe. Neno letu la siku natumaini ya kwamba itakubariki na itakuwa ya msaada kwako zaidi. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu ishie milele na Baba yetu, na kushukuru ni kwa ajili ya mtazamaji ambaye umemwamsha asubuhi hii na mimi ukanituma hapa ili nikapate kunena naye. Bwana, ninaomba neno lako likaweze kuwa ya msaada kwake, ikamfikie na ikamguze katika moyo wake. Asante Bwana, ni kwa sababu utamfikia na utaweza kuwa baraka kwake. Na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba na hata kushukuru. Amina. Neno letu la siku ya leo tutatoa katika kitabu cha Kutoka, Kutoka kifungu cha pili mstari wa kwanza tufike mstari wa sita. Kutoka kifungu cha pili mstari wa kwanza tufike mstari wa sita. Neno la Bwana lasema hivi: Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri, akamficha miezi 3. Na ilipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafini cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue yatakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akakiona kile kisafina katika majani. Akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Leo katika lengo letu la siku nataka tujifunze kuwa na huruma, kuwa na huruma, being empathetic ama kuwa na huruma. Msichana ama the Pharaoh's daughter alikuwa katika harakati zake ama ziara zake za kutembea, na tunaona kama vile kitabu hiki ama katika mistari ambayo tumesoma sita, tunaona hapa ni wakati ule watoto wa kiume walikuwa wanauliwa baada ya Farao kujua ya kwamba, kuona ya kwamba watoto, kuelewa ya kwamba Waisraeli wakizidi kuzaa zaidi ama wakizidi kuzaa zaidi na zaidi watapata kuwa na jeshi kubwa ambayo itaweza kuwapiga. Kwa hivyo akaamua ni vyema akaweze kukandamiza watoto wale wa kiume. Na wakati huu ndio ule ambao Musa alizaliwa. Na Musa alipozaliwa, tunaona mama yake alimweka katika kikapu na kapaka lami na kakibeba akaenda kukiweka katika kando ya bahari, kama kando ya mto. Tunaona baada ya hivyo binti yake Farao alitoka tu katika ziara zake za kutembea na akaenda akaona yule mtoto akiwa amewekwa katika kile kikapu na amelazwa kando ya mto, na akiwa mahala pale tunaona katika moyo wake Biblia inatuambia kwamba mstari wa sita, akamwona mtoto na akatazama mtoto yule analia, basi akamhurumia. Her heart was filled with pitiness, akawa na huruma. She felt being empathetic because of the cry of that baby. Kwa hivyo akaanza kuonea huruma, na tunaona ya kwamba ukisoma ukiendelea na chini, alitoa amri akasema ya kwamba huyu mtoto achukuliwe, abebwe, apelelekewe. Sasa Musa akakuwa ni kama mtoto wa Amekuwa mtoto wa kuingia katika nyumba ya kufalme. Lakini sio hiyo ambayo nataka kuongelea, lakini nataka kuongea juu ya kuwa na huruma kwa wale wengine. Unaona huyu msichana wa Farao, binti wake Farao, ako na huruma kwa mtoto ambaye alikuwa mdogo sana. We are told that God miraculously used her to bring up Moses without knowing it, preserved Israel deliverer, and provided Moses with a good nurse, even his mother. Tunaona ya kwamba baada ya yule mjakazi ambaye alikuwa mbali sana akitazama, baada ya kuona yule mtoto amechukuliwa, Biblia inatuambia ya kwamba alienda kwa binti yake Farao na akamwambia anaona ni vyema akamtafutie mlinzi ama mtu ambaye ataweza kumtunza huyu mtoto. Na tunaona ya kwamba kumbe Mungu alikuwa na mpango mzuri juu ya Musa. Huyu binti akamchukua huyu mtoto, hakujua ya kwamba amemchukua atakayeokoa wana wa Israeli. Hakujua ya kwamba amemchukua mtoto na mama yake, kwa maana alipomtumana the nurse mwenye atakuja kumnurse, alimtumana mama yake. Lakini neno kuu la leo ni kuwa na huruma kwa wengine. Unajua, katika haya maisha kila siku tumezungukwa na watu ambao wako na shida tofauti tofauti, na Mungu ananitazama mimi na anakutazama wewe, aone ni njia gani ambayo nitaweza kuwa na huruma kwa wale wengine. Kuna watu ambao ni wagonjwa, kuna watu ambao hawana nyumba, kuna watu ambao wako na njaa, kuna watu ambao wanateseka, kuna watu ambao wako na mambo magumu ya maisha ambayo yanawasumbua. Na Mungu anakusudia ili akapate kuona mtumishi wake ama Mkristo ambaye anaweza kuonyeshana huruma, mtu yule ambaye anaweza kuonyeshana empathy. Tunapoongea juu ya being empathetic, ni kuonyesha kwamba Mkristo yule ambaye atachukua hilo jambo, hayo mapito, hayo matatizo ya huyo mtu mwingine, ajione ni kama ni yeye ako katika hayo matatizo na akaweze kumsaidia. Nikiona mgonjwa ambaye ni mgonjwa, nijione ni kama ni mimi ambaye niko na huo mgonjwa, na je, ni mambo gani ambayo nastahili kufanyiwa niyafanye kwa huyu mgonjwa? Nikiona kwa mtoto yule ambaye ni homeless, nimuone jinsi, nione ni kama ni mimi niko katika hii hali, nione ni njia gani ambayo ninaweza saidiwa na wengine wapate kuonyesha ule huruma kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana leo ama Mungu leo anataka ukaweze kuelewa. Amekupa jukumu wewe kama Mkristo ili ukaweze kuhurumia wale wengine. Tazama, huyu ni msichana wa binti Farao, lakini amemhurumia kijana mwanaume. Wakati ule ambao vijana walikuwa wanauliwa, amemhurumia na amemchukua kwa sababu ya ule moyo wa huruma. Israeli wakapata mkombozi wao, wakalelewa mkombozi wao, lakini katika nyumba ya Farao. Hivyo leo hata wewe kama Mkristo haujui ni watu wangapi ambao utawahurumia katika hali zao. Haujui ni watu wangapi ambao leo utawasaidia katika hali zao, na kesho yake watakuwa msaada kwa familia yako, watakuwa msaada hata kwa maisha yako, watakuwa msaada hata kwa watoto wako wengine ambao wanakuja, kwa jamii yako, kwa miaka ambayo inakuja. Kwa hivyo huruma unafaa kwako kama Mkristo, ukaweze kuhurumia wale wengine, ukaona wale wengine kwa mateso, ukawahurumie, ukawasaidie kutoka mahala pale, wakapate amani. Sometimes we are very indifferent that we don't realize them. Sa wakati mwingine tunashindwa kuelewa mambo haya ambayo Mungu ametuandalia, mambo ambayo Mungu ametuwekea wazi, tunashindwa na kuyaelewa. We are blinded by our consciousness, even as people created in the image of God suffer next to us. Tunasahau, na kwa maana hatuna moyo wa huruma. Watu wanateseka tu tukiwa mahala pale. Nataka utazame mahali ulipo, katika kijiji chako ambacho unaishi, katika mahali pa kazi ambayo unafanya, katika hata jamii yako ambayo umezaliwa. Ni watu wangapi wanateseka na bado uko pale, uko na nguvu na uwezo wa kuwasaidia, lakini bado you are blinded, you cannot see the people who have been created by the image of God. Bado wanateseka, but on your presence. Mtazamaji mpendwa, nataka uweze kuelewa leo, ukionyesha huruma kwa wale wengine, kwa maana Biblia inatuambia kwamba wote ambao wanahurumia wengine pia na wao watahurumiwa.
Ukihurumia wengine, vivyo hivyo nawe utapokea matunda ya huruma. Kwa hivyo tunaambiwa hivi, sisi kama wasafiri, sisi kama Wakristo, watu wa Mungu, we prayed for God to open our eyes. We should pray to God to open our eyes and be on the mission around us by which we can show empathy and glorify God. When we empathize with others, when we take the problem of others and becomes ours, we are glorify our God. Tuwatendee wengine mema na tujue ya kwamba tunavyowatendea hivyo tunamtendea Mungu, na Mungu atazidi kutubariki, na hiyo huruma itatuzalia matunda mema na hata maisha yetu yajayo. Bwana akubariki na akaweze kulibariki neno lake takatifu. Amina. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru ni kwa ajili ya neno lako. Limetufunza juu ya kuwa na huruma kwa wengine, na mfano mwema tumeona kutoka kwa binti yake Farao ambaye alimhurumia mtoto ambaye alikuwa analia Musa, na bila kujua ya kwamba anahurumia, likawa ndilo kombozi la taifa la Israeli. Bwana, tunaomba siku ya leo sisi kama Wakristo mioyo yetu ikaweze kuelewa, tukaweze kufunguliwa macho na kujua unapoonyesha huruma kwa wengine, hivyo hivyo Bwana itakavyo itaonekana na hata kwetu. Tusaidie Bwana, na tuwe na ukamilifu katika mambo yote, na huruma tukaonyeshe kwa watu wote, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu tunaomba, amina. Bwana akubariki na uwe na siku njema. Asante.
Wakati ambapo unakumbana na maovu, tafuta njia mwafaka ya kutenda kinyume na hayo maovu, na ukaweze kuamini na kujua ya kwamba Mwenyezi Mungu ataweza na kukutendea. Hiyo nguvu ambayo unajipa na uko nayo, hata kama ni ndogo kiasi gani, Mwenyezi Mungu anaweza akaitumia na akaweza kukutoa katika hiyo hali. Amini tu na ujue ya kwamba Mungu yuko tayari na kukutendea unapoamini na kutenda kinyume na yale maovu ambayo umeweza kukumbana nayo. Ni siku ya Jumamosi ambapo tuko na ndugu zetu, dada zetu ambao we mnaenda katika nyumba za ibada kwa siku ya leo. Ninawatakia ibada njema. Mungu awe pamoja nanyi na Mungu akaweze kuwabariki. Bye bye.